Wow, safi kabisa. Ehe. Jamani, hawa ni ndugu pamoja, kama mnavyoona wako madhabahu moja, wako kwenye ukumbi, ndio sisi tunaanza shughuli yetu hapo. Wow, asante sana. Wow. Hao ni Kabelege na kina Mlete. Ongeza makofi na vigelegele. Asante sana, studio inatosha. Asante sana. Makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Sasa upande wa kikeni kina Mlete mnakaa hapa kwangu niko simama. Kina Mlete wote tunahama huko tuliko, tunakaa hapa kwangu niko simama MC. Alafu kina Kabelege tunarudi kule walikokuwa kina Mlete kule. Ndio sisi tunarudi kule.
Twatamani,
Tunatamani tukutumikie.
tunatamani tukutumikie.
Tunatamani tukutumikie.
Baba, tunatamani tukutumikie.
Tunatamani tukutumikie.
Kwenye kuimba, kuomba na kutoa.
Tunatamani tukutumikie.
Baba, Baba, kwenye kuimba, kuomba na kutoa.
Tunatamani tukutumikie.
Utumishi wetu ukubalike kwako.
Tunatamani tukutumikie.
Baba, utumishi wetu ukubalike kwako.
Tunatamani tukutumikie.
Baba, Baba, tunatamani, twatamani, twatamani.
Tunatamani tukutumikie.
Baba, Yesu, tunatamani, twatamani, twatamani. Baba, Baba.
Tunatamani tukutumikie.
Asante. Ongeza makofi na vigelegele tena kwa. Wow, jamani mbarikiwe sana kwa kupendeza. Nikiwasikia sana nitakuwa nimeharibu, ila mbarikiwe kwa kupendeza. Wow. Naomba salimianeni, afu mpongeze jirani yako, mwambie umependeza. Aliyekupaka makeup kidogo ataka kuzidisha. Wow, makofi na vigelegele tena kwa Yesu. Naomba wasimamizi wa sherehe hizi, wasimamizi wa harusi hii ya pasta na baba mchungaji. Safi. Nitaka mchapie. Kwenye matukio kama haya ukichapia safi. Ila kuna muda unatakiwa uweke vipengele. Safi. Naomba sasa tuingie na sisi. Baada ya kuingia ndio nini tutakufanya. Wanne bakini kule, wanne bakini huku. Sogeni, acheni meza katikati. Wanne sogeni huku, wanne sogeni huku. Wow, asante kwa ajili ya shughuli. Naomba tuje tuwalete wasimamizi wa sherehe hii.
Ebeneza, Ebeneza,
Wewe ni Ebeneza,
Ebeneza,
wewe ni Ebeneza,
Ebeneza,
wewe ni Ebeneza,
Jamani, makofi mengi na vigelegele kwa watangazaji. Jamani, hongereni kuwa wadhamini wa hili tukio kubwa sana pale nje. Yaani nimepewa neema kubwa ya ajabu kiwango ambacho sio. Najua kupewa neema ya kusimamia harusi kama hii, afu ya mchungaji, afu kama sio makamu mwangalizi. Tamuuliza baadaye, tamunong'oneza kitu niulize. Makofi mengi na vigelegele kwa wasimamizi wa shughuli hii. Yaani kuitika tu mkasimamie, la. Naweza nikapokea mkopo au naye? Mzee umeniangalia vizuri? Sawa, haina shida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nitamani tusimame, lakini naomba nisiwachoshe, lakini nimekaa hivyo. Mimi sogeni nyuma kidogo, mimi sogeni nyuma kidogo, sogeni nyuma kidogo. Mr. and Mrs. Kabelege, naomba tuone ukumbini. Mchungaji na baba mchungaji, naomba tusogee ukumbini ili sisi tuanze shughuli yetu. Na Mungu awabariki sana. Wow.
Bwana, heshima yangu ipo kwako Bwana.
Hata nikionekana masikini,
Hazina yangu ipo kwako Bwana.
Bwana, Bwana,
Hazina yangu ipo kwako Bwana.
Bwana, hata nikionelewa na watesi,
Ulinzi wangu upo kwako Bwana.
Bwana, Bwana,
Ulinzi wangu upo kwako Bwana.
Bwana, hata nikidharauliwa na wanadamu,
Heshima yangu ipo kwako Bwana.
Bwana, Bwana,
Heshima yangu ipo kwako Bwana.
Bwana.
Hata useme kwamba unamjua Mungu, hata useme kwamba unamjua Mungu, hata useme kwamba unaomba sana, hata useme kwamba unaomba sana, kwa Yesu oh ni bure, Baba kwa Yesu oh ni bure, Mama kwa Yesu oh ni bure, kwa Yesu ni bure. Hata useme kwamba unamjua Mungu, hata useme kwamba unamjua Mungu, hata useme kwamba unaomba sana, hata useme kwamba unaomba sana, kwa Yesu oh ni bure, Mama kwa Yesu oh ni bure, Mama kwa Yesu oh ni bure, kwa Yesu ni bure.
Asante sana. Asante sana. Ongeza makofi mengi tena na vigelegele kwa Yesu. Makofi yatosha, ongezeni makofi tena kwa Yesu. Wow. Jamani, naomba tuinue mikono hapo tuambie mbarikiwe na Yesu. Wow. Huwezi kuuliza amependeza au hajapendeza. Unaona kwanza alivyo. Yaani uoge tu ndio utachangia kwamba hapa lakini kwa muonekano tu unaonekana kabisa. Watu wamependezana, hapa wamependeza. Na hapa mzee anastahili kuwa baba mchungaji kabisa. 100% zote. Ongeza makofi na vigelegele kwake tafadhali. Wow. Hapo aliyesimamia mwenyewe kule ni mchungaji. Kwa hiyo mambo safi kabisa. Wow, kwa heshima. Naomba nirudishe mkae dakika chache ili sisi tuanze ratiba zetu. Naomba mrudi dakika chache mkakae taratibu kabisa. Naomba mrudi mkakae taratibu kabisa. Naomba mrudi mkakae. Alafu niwaalike kamati kwa ajili ya kufungulia sherehe kwa maombi, alafu sisi tuanze shughuli yetu.
Nimewaandikia ninyi watoto wadogo, kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu. Nimewaandikia ninyi akina baba, mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi
Jamani, naomba tuwapigie makofi wanakamati. Kamati ya maandalizi ya shughuli. Naomba nimlete sasa mwenyekiti. Karibu sana na Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Amen. Naomba nichukue nafasi kumshukuru Mungu sana, kwanza kwa ajili ya maharusi wetu, lakini pili kwa ajili ya uongozi wa kanisa, na tatu kwa ajili ya kamati hii nzuri kabisa iliyofanya mambo mazuri kufanikisha hili jambo. Lakini niwashukuru sana kanisa zima, kwa sababu kama isingalikuwa ushirikiano wenu tusingalifika hapa tulipo. Mungu awabariki sana. Baada ya kusema haya machache, naomba nitamke kwamba sherehe yetu imefunguliwa rasmi. Niombe kiongozi uweze kutufungulia kwa sala.
Baba yetu na Mungu wetu, tunasogea na kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Wewe ni Mungu mkuu ambaye Jehova umefanya haya yote kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Tazama Mfalme, tuko mahali hapa kwa ajili ya sherehe. Ninakusihi kama uishivyo Mungu wa mbingu na nchi, ukahusike katika kila jambo linalokwenda kufanyika mahali hapa. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako na kuiweka sherehe mikononi mwako, katika jina la Yesu nikiomba na kukushukuru. Amen.
Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba yetu. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba tufanye utambulisho, alafu baada ya kufanya utambulisho mambo mengine yataendelea.
Mamangu kipenzi, naomba asimame mamangu. Huyu ndo mama niliyobaki naye. Mtu wa pili, mama kaka. Mtu wa pili ni mama wa kiroho, nampenda, anaitwa Mama Edi, NTZ ndio huyo. Mtu wa tatu, naomba nisimamishe wa mama zangu upande wa mamangu mzazi, wote naomba msimame. Mtu wa tano, naomba asimame shangazi. Huyu ndo babangu aliyebaki mzuri kwangu. Mtu wa nne nataka nimsimamishe dadangu upande wa mama, dada mkubwa na dada mdogo, wote naomba msimame. Samahani, kuna mtu mmoja nilikuwa nimemsahau. Mama mchungaji ni dada yangu pia, naomba msimame dada. Nafurahi sana kuona pia ndugu zangu, kuna kakangu ambaye nimemfuata mimi, kakangu kipenzi. Naomba usimame. Wanayefuata, naomba tu dada zangu wote. Natamani niwataje majina ila sio vizuri sana, ila nakoma dada simame, kipenzi changu Mama Emi. Natamani niwasimamishe shemeji zangu wote kutoka Mtwara. Natamani pia nimsimamishe Shangazi upande wa mama kutoka Usuka. Natamani nimsimamishe kakangu mkubwa. Naomba usimame kaka. Pia kuna ndugu zangu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Majina tazaka kidogo nimewasahau, ila naomba kwanza nisimamishe mama hapa ambao ni wifi mtu wa mama mdogo wangu. Pia nakosa neno la kusema. Wazazi wangu wote au ndugu zangu wote walioko upande wa kina Kabelege, wote upande wa kina Mdeva, wote naomba msimame. Pia narudi kumshukuru baba yangu kipenzi aliyenifundisha mpaka kufika hivi leo. Nimeyapenda mafundisho yake, ni mazuri. Alafu kitu kingine niseme tu, kanifanya kusimama. Baba yangu Askofu Luango, mama, naomba usimame, maana huyu ndio anayemfanya baba awe na confidence kulishika hili kanisa, akasimama madhabahuni akasema kitu kwa ujasiri. Mamangu, Mungu akubariki sana. Pia nina yaani kiukweli kanisa la mji wa Makambako, naomba tusimame. Ninashukuru kwa sababu mna upendo wa dhati. Upendo wenu nimejifunza kitu, nitaendelea. Mungu anisaidie niweze kufanya kazi pamoja nanyi. Pia nitaomba pia maombi yenu ili tuweze kufanya kazi pamoja. Wow. Pia kuna marafiki zangu kama wapo ambao tunafanya kazi pamoja, mafundi seremala wote, watu wa furniture, kama mpo, yeyote yule fundi furniture yeyote, naomba simama. Amina, mbarikiwe, asante. Naomba nimpe mke wangu kipenzi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni awabariki kwa kuwepo hapa. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii aliyoitenda kwangu na upendo alionifanyia siku hii ya leo. La pili, napenda kuwatambulisha wazazi wangu, baba yangu kipenzi na mama yangu kipenzi. Naomba wasimame wapunge mkono. Naomba nimtambulishe bibi yangu kipenzi, babu hayupo, mama askofu amekuwa baraka sana kwangu toka nianza umisheni. Naomba naye apunge mkono. Naomba niwatambulishe kwenu mama zangu wakubwa na wadogo kwa ujumla wenu, naomba msimame mpunge mkono. Amina. Naomba Niwatambulishe kwenu shangazi zangu. Naomba niwatambulishe kwanza shangazi wengine wawili, msisimame. Shangazi zangu wote wakina Mdete, tusimame tupunge mkono. Hao ni shangazi zangu. Naomba niwatambulishe kwenu bibi zangu wote, naomba tupunge mkono. Naomba niwatambulishe kwenu wajomba zangu na mashangazi wa wajomba hawa. Mjomba Mwalumo, mjomba Mwalumo mwingine kule nyuma. Asante. Amina. Naomba niwatambulishe kwenu shangazi zangu wazuri, Mama Mika na Mama Keti, naomba msimame punge mkono. Naomba niwatambulishe kwenu wadogo zangu Noelia nimemuona na wengine wote. Naomba niwatambulishe wachungaji wenzangu wote kwenye section ya Makambako Magharibi. Naomba tusimame tupunge mkono. Mume wangu mpenzi awaone tena. Lakini kwenye section yetu tuko wanawake watatu kwa upendeleo, Ladies First, Mchungaji Ana na Mchungaji Sofia. Naomba msimame mpunge mkono wa maombi baba. Naomba niwatambulishe kwenu tena wadogo zangu wa kiume Edwin na wengine wote, tusimame tupunge mkono. Naomba niwatambulishe washirika wangu kutoka pale Mtakuja, kanisa la Galilaya. Kwa ujumla wenu naomba msimame mpunge mkono. Naomba niwatambulishe washirika wa kanisa la Kipagano, nzuri kabisa kwenye section yangu, washirika wazuri hao, tusimame kwa umoja wetu tupunge mkono. Naomba niwatambulishe kwenu majirani zangu kutoka pale ninakoishi Mtakuja Galilaya, wote walionifuata, naomba msimame mpunge mkono. Asante. Naomba niwatambulishe wajukuu zangu, na mimi pia ni bibi kanisani. Wajukuu zangu wote kwa umoja wenu tuje hadi hapa mbele, maana inatakiwa ujulikane vizuri vizuri kwa baba. Wajukuu zangu wote kutoka Galilaya, kwa umoja wenu naomba tuje. Nimeona wengi wakiongozwa na Petro na wenzake wote. Ninaomba msogee huku mbele. Asante wajukuu wote wote wote, wakina Debora nimewaona, Elisa, Neema, Amina, endelea kuwapa viti. Wote wote tu. Asante, asante. Na mimi pia kule kufika nikiitwa bibi, basi hawa ndo wananiita bibi. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya ya Umisheni kutoka pale Isilike mahali walipo. Asante. Ninaomba niwatambulishe kwenu baba yangu, rafiki yangu, amenisaidia sana nikiwa shuleni. Alienda kusimamia kanisa langu mara nyingi, amekuwa baraka sana kwangu, Mzee Mbogo na Mama Mbogo mahali walipo. Naomba niwatambulishe kanisa la Ipipula, kanisa ambalo tunafanya mara nyingi huduma pamoja za umisheni kama wapo. Asante. Kipekee sasa naomba nimtambulishe msimamizi wangu, amekuwa baraka sana kwangu, ni rafiki yangu kutoka watoto, na leo amesimamia ndoa ya mdogo wake. Yeye ni mama mchungaji, lakini pia na kaka yangu huyu Shamsi, naye ni msimamizi wetu. Naomba Tupungiane tena mkono. Mungu awabariki baba kamati kwa yote mliofanya kwangu. Sikuzimia mioyo, Mungu atawalipa. Mungu awabariki sana. Naomba niwatambulishe kwenu mamesi and majenzi waliosimama na sisi. Asante. Naomba niwatambulishe kwenu mdogo wangu na mtoto wangu Mama Karen na Karen walipo. Naomba mpunge mkono. Karibu. Asante. Naomba niwatambulishe kwenu, mimi pia ni nashona mahema mjini, ni mchungaji lakini nashona mahema. Kwa hiyo kuna mahali ninatafuta riziki kwa ajili ya kazi ya Mungu. Majirani zangu pale ofisini walionikimbilia, ninaomba tusimame kwa mmoja wenu mpunge mkono. Na wa mwisho wa pekee sana, yeye ndo amenifanya niwe hivi leo katika gauni hili jeupe. Mume wangu, natamani awe rafiki yangu pia. Beni Mwagelege, naomba upunge mkono. Samahani MC, nilisema wa mwisho lakini kuna mtu nimemuona. Naomba nimtambulishe kwenu kaka yangu, rafiki yangu, mdogo wangu Yohana. Na kuona umekaa peke yako, simama wewe na wifi yangu, punge mkono. Huyo ni rafiki yangu, mdogo wangu, tunafatana kuliko nyonyi zangu. Mungu akubariki sana.
Wow, ongeza makofi mengi na vigelegele tena kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu zamani nilikuwa nimewasahau, ni watu wa karibu. Naomba wajomba zangu Eli, Baba Edi, Gladi, wote wajomba zangu katika familia ya Mtama, naomba msimame kwa heshima zenu.
Wow.
Asante, Mungu awabariki sana.
Wow, ongeza makofi mengi na vigelegele kwa Yesu kwa ajili ya utambulisho mzuri ambao umeufanya. Kana kwenye nani chochote, TV iko pale inakuona. Asante. Kazi kwenu, bishaneni. Si mnakumbuka mwaka gani? Mimi sikuwepo.
Oneni mambo haya, tazameni, amefanya Bwana. Ametoa Roho wake akae ndani yetu, ni fahari yetu. Oneni mambo haya, tazameni, amefanya Bwana. Ametoa Roho wake akae ndani yetu, ni fahari kwetu.